Babe, unajua mwenzako mimi nakupenda sana, ila unanikwazaga pale ambapo nakwambia kitu alafu hutaki kunisikiliza. Unaniboa wewe.
Nakuboaje sasa? Kwa kuna kitu ambacho ushawahi kuniambia nifanye nikaacha kufanya. Muda mwingine unasingiziaga ni mtoto wakati ni wewe mwenyewe.
Bibi, mimi najifanyishaga.
Nakutania babe.
Yaani unaniambia mimi najifanyishaga kati mtoto wako ndo anataka hivyo.
Sinakutania tu, tunaongea mama.
Utani gani huu? Mimi sipendi.
Ah, basi I'm sorry babe.
Niambie vizuri.
I'm sorry chimama.
Niambie unanipenda.
Nakupenda.
Unapenda nani?
Nakupenda wewe hapo.
Sasa useme vizuri.
Nakupenda mke wangu.
Mbona hadi unasikitika? Hujamaanisha unachoniambia.
No babe, nashangilia.
Oya, haya muone vile.
Kucha zenyewe mbaya gani?
Wewe muone za kwako.
Mtoto wangu asije karisi mikucha yako hii. Kucha zimekaa kama mbao.
Toka hapa.
Afu unajua babe, mimi natakiwa niwahi kazini. Nimekaa hapa na kukata wewe kucha kweli?
Ah, malizia bana na kidogo tu.
Malizia mwenyewe, kata na mtoto.
Ah, bana maliza.
Kwa hiyo siku nije hapa nimekubadilikia. Usikilizi wewe wala mtoto kudadeki.
Alafu
Sinaamua. Hapo wandidu huyo. Sasa hadi kucha unaumia. Kule uumie huku uumie. Utakuwa mgeni wa nani?
Wewe.
Leba.
Naona unaanza kujisahau sasa. Ni asubuhi. Na unafahamu natakiwa kupata chai ili niweze kupata nguvu, niweze kwenda kazini. Lakini pia nimekupa hili shati uweze kunipasia. Afu haujalipasi ukapasi shati ambalo unalihitaji wewe. Unamaanisha nini?
Lakini hata hilo mume wangu mbona limekaa poa tu.
Huna akili wewe. Hivi mbona unakuwa kama mtoto mdogo sasa humu ndani? Watu wapeana maelekezo afu uyafuate. Wewe unajikuta nani sasa? Kama mimba umeshindwa kubeba, hata haya majukumu unashindwa kuyatekeleza.
Hivi unajua Pato unanikwaza eh? Mara ngapi mimi nakuandalia chai hapa lakini unakataa kunywa? Au unataka mimi nikubembelezaje? Eh?
Kwa hiyo mimi nisipokunywa hiyo chai, kumbe wewe huwa unafurahiaga?
Eh, yani nafurahia sana. Kwa sababu wewe unaniona mimi humu ndani sijui kama mfanyakazi wako. Haunipi heshima kabisa kama mkeo. Kwa sababu nakuandalia kitu ambacho unatakiwa unywe lakini haunywi. Unategemea mimi nitafanyaje? Ujue Pato unanikwaza.
Aha. Leo ndo nimegundua ukweli. Safi sana. Kumbe unajisikiaga amani kabisa. Mume wako asipokunywa chai, wewe una enjoy. Unaona la kazi gani hili? Sasa nini faida yako hapa ndani? Nini maana ya kuwa na mke ndani? Kuna haja gani ya kuwa na wewe sasa? Unipatie mtoto, ufati maagizo yangu. Wewe ni yupi? Ni nani sasa?
Sometimes mtu unaweza ukawa hata mwenda wazimu. Kamila, nimechoka kuzungumza na wewe. Nahitaji kuitwa baba. Nahitaji nikienda kazini nirudi nilete zawadi kwa sababu ya watoto wangu, nilete vichokoleti. Nimepata hasara kubwa sana naona.
Pato, mimi pia natamani sana kuitwa mama. Natamani na mimi niwe na watoto wangu. Yaani vile tu haujui.
Sasa hilo tumbo lako lina shida gani? Halishiki, halikamati, halina network.
Laiti ungelijua usingekuwa unaongea yote unaosema.
Wapi kosa najiuliza mwenyewe, ama ninaitafuta kwa tochi, inatapatapa yangu nafsi, au pengine penzi na fosi, au tuseme mikosi. Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe.
Swala lako nimelifanyia maombi, tena nimefanya maombi ya kina sana, maana swala lako ni zito katika ulimwengu wa roho. Ikiwa kwenye maombi, Roho Mtakatifu alinionyesha kwenye ardhi hii kuna madhabahu, na hiyo madhabahu ndio imekuwa kila watoto wako. Ila usifadhaike, usiogope. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza, msiogope wala usifadhaike moyoni mwenu, unamwamini Mungu, niamini na mimi. Kwa hiyo endelea kujipa moyo, endelea kujipa moyo, Mungu atakuwezesha. Lakini zaidi ya yote, anza kujipanga kwa ajili ya kuhama. Mungu ana jambo kubwa sana mbele yako.
Sawa mtumishi, mimi nashukuru na nimekuelewa sana, na nilikuwa na wasiwasi kweli, hata sikuwa na uhakika.
Umefanya jambo jema sana kumshirikisha mtumishi wa Mungu, na haya ndio majibu ya Bwana. Lakini pia nikutie moyo, kwenye kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza linasema Mungu akamwambia Ibrahim, toka kwenye jamaa kwenu. Kwa Mungu alimwambia Ibrahim atoke kwao aende sehemu nyingine. Kwao pale kwenye kwao kulikuwa na madhabahu ambayo ilikuwa inawafunga Ibrahim. Alipoondoka Mungu akaenda akambariki. Kwa nini nami utakapoondoka mahali hapa, Mungu atakubariki na kukuzidisha uzao wako.
Sawa mtumishi, mimi nashukuru sana na sina hata cha kukulipa. Nilikuwa tunaomba nikakuletea sadaka ili uendeleze injili sehemu nyingine.
Unafanya jambo zuri sana. Mungu akubariki. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya mwanao. Ninatamka upako maradufu juu ya maisha yake, uzao wake ukaongezeke zaidi. Mungu mpe wepesi anapojiandaa kuhama, muonyeshe ni sehemu gani sahihi pa kuhamia Bwana, kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana, maana umesikia maombi yangu tena siku ya leo. Amen.
Amina mtumishi.
Unafanya vizuri, na unapojiandaa kuhama, kishapata mji unaohamia unijulishe, tuende tukafanye maombi kabla hujahamia, alafu Mungu aitakase hiyo ardhi ikawe ya baraka.
Sawa mtumishi, ila pia nilikuwa na ombi moja kwako. Nilikuwa naomba tubadilishane namba za simu ili nikiwa na tatizo lolote la kiroho tuweze kuwasiliana.
Amen. Nipe na simu yako.
Asante sana mtumishi.
Ubarikiwe sana, uwe na amani, maisha yako yakabarikiwe.
Amina sana.
Amen. Amen. Baba, ni asante kwa sababu ya mtumishi wako. Asante kwa sababu ya sadaka hii. Mungu, kwa kadri ambavyo hachoki, Ninaomba ukamtendee mambo makubwa. Baba, ninaomba fungua tumbo lake Bwana. Asante kwa sababu najua unaenda kumbariki Bwana, utakwenda kumuinua. Asante kwa sababu ya watoto wazuri. Nimeomba haya yote kupitia jina lako takatifu. Asante Bwana. Amen.
Mume wangu, pole na kazi, karibu.
Wewe nilikwambia nini kuhusu kuja nyumbani kwangu?
Mimi ni mtumishi wa Mungu. Niko hapa kwa sababu ya kutekeleza majukumu yangu.
Mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo umekuja kufanya majukumu yako kwenye nyumba yangu, si ndivyo? Hivi wewe unapata wapi ujasiri wa kukaa na mke wa mtu ili hali mumewe hayupo? Ninyi ndo wale majambazi wasoma gepu, mnakuja kusoma gepu ili mje muwaibie watu, si ndivyo?
Mimi ni mtumishi wa Mungu. Tazama mavazi yangu, tazama Biblia yangu mkononi.
Mtumishi wa Mungu. Safi sana. Yes. Mtumishi wa Mungu. Nikapiga makelele hapa, nikasema nimekufumania na mke wangu. Nitakuwa nakosea au nitakuwa niko sahihi?
Pato, mume wangu, maneno gani hayo ya kumwambia?
Nyamaza! Nisikilize wewe kibaka wewe. Tena wewe ni kibaka mzoefu. Sitaki kukuona nyumbani kwangu. Sitaki ugandegande au huyo mke tumeshare. Nimeshare mimi na wewe bro. Sikiliza wewe, mimi sikufahamu wala unifahamu. Hebu toka kwangu.
Samahani sana kama nimekukwaza, ila mimi ni mtumishi wa Mungu. Niko kwa sababu tu ya kueneza habari njema za ufalme wa Mungu na si vinginevyo. Pamoja na hayo, Mungu awabariki.
Sasa nisikilize mkuu. Hayo maombi yako unayoyazungumza kila siku hatuhitaji humu. Mbona nilishakwambia kwamba hatuhitaji maombi kwenye nyumba, na nikakwambia itapendeza zaidi ukienda kufanya maombi wewe na familia yako. Kwani lazima uje utushirikishe maombi yako sisi? Hebu tembea bana, hatuna muda, toka. Usilete injili zako za ajabu ambazo sisi hatuzitaki. Hebu toka bana.
Laiti ungetambua nyakati kupasa ya maana, ungeutafuta ufalme wa Mungu na kuushikilia kwa nguvu sana.
Injili gani unaizungumzia? Injili ya kukaa na mke wa mtu ndani tena mko wawili? Hebu toka.
Mungu akubariki sana.
Sina haja ya kutafuta unachokizungumzia wewe.
Amani iwe nanyi.
Wewe ni yupi?
Pato, wewe unajicontrol wakati mwingine.
Nisikilize na wewe. Usitake kunipanda kichwani.
Haya maumivu hayanaga mwenyewe, mkuki umenichoma penyewe, mwenyewe mwenyewe sijiwezi mwenyewe, wapi kosa najiuliza mwenyewe.
Hey babe. Babe. Hi. Are you okay?
Mimi sitaki tena kukaa hapa, nataka tuhame.
Kwa hiyo umekaa hapa unajinunisha sababu unataka tuhame. Hebu acha mambo ya ajabu mke wangu. Hivi unafikiriaga kabla ya kuzungumza kweli?
Nimefikiria ninachokizungumza na ninamaanisha. Nimesema nataka tuhame hapa.
Unajua sometimes unajiendekeza. Kwa sababu sasa unataka ufanye hii mimba kuwa ugonjwa. Ni kujiendekeza huko. Wewe umeshaiona wapi mtu anahama kwake?
Wewe unafikiria ni mimba?
Hivi unashindwa hata kufikiria mimba ngapi zimeharibika kwenye hii nyumba? Au unataka na hii iharibike kama hizo nyingine?
Nisikilize. Swala la kuhama hapa sawa. Hakunaga mtu anahama kwake.
Babe. Mume wangu.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa nani uwaga na kesha papa usiku kucha na waza nilikosea wapi.
Mke wangu, sio kwamba sitaki kukusikiliza au labda najiamulia tu kudharau unachokisema. Hapana. Unavyosema unataka tuhame hapa, unataka tuhamie wapi? Eh? Babe, unataka tu waste time nyingi kwa kuanza kutafuta madalali wa nyumba, kuanza kutafuta nyumba. Badala hiyo huo muda tungewekeza kwa ajili ya kujua mtoto wetu anakuja katika hali gani. Unavyosema ni mimba nyingi zimeharibika tukiwa hapa, ni sawa, ni kweli, sikatai. Lakini babe, mimba haiwezi kuharibika kwa sababu ya nyumba. Yaani kitaalam kuna sababu nyingi sana ambazo zinaweza zikafanya mimba iharibike, na sio nyumba. Mimba inaweza ikaharibika kwa sababu ya molar pregnancy, yaani seli zisizokuwa za kawaida kuwa kwenye tumbo la uzazi. Au mimba inaweza ikaharibika kwa sababu ya mimba kujitunga nje ya kizazi. Sababu zipo nyingi sana kitaalamu ambazo zinapelekea mimba kuharibika, na sio sababu ya nyumba kama unavyosema wewe. Na sio hata hizo imani umetoa wapi?
Bryden, mimi nimeshakwambia na ninarudia tena, sihitaji kuendelea kuishi kwenye hii nyumba. Naomba tuhame.
Labda nikuulize kitu kimoja. Yaani ni sababu gani ya msingi sana ambayo inakufanya wewe utake tuhame hapa?
Kwa ajili ya usalama wa mtoto wetu.
Sasa vipi usalama wa mtoto unahusiana nini na kuhama kwenye nyumba? Yaani kuhama kwenye nyumba na usalama wa mtoto, yaani vinahusiana nini? Eh? Wewe umedhamiria tuhame hapa?
Ndiyo, nataka tuhame.
Kwa sababu gani?
Kwa ajili ya usalama wa mtoto wetu.
Hivyo tu?
Ndiyo.
Mimi nafikiri tukalale tu, tukapumzike, maana naona hivi vitu vinaniumiza akili tu.
Siendi.
Tena tukalale babe.
Sitaki.
Eh? Aya. Acha mimi nikalale kama umegoma kwenda kulala.
Nenda.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, sasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi.
Nadhani umenielewa.
Hivi wewe si mchungaji?
Mhm.
Usichokijua ni kwamba mimi na wachungaji ni mbali mbali. Alafu kwani wewe nimekukatalia mara ngapi?
Naomba uwe mwelewa basi. Kwa nini unakuwa king'ang'a?
Kwanza kitu unachotakiwa ujue, mimi uchungaji ni kama kazi tu, ni sehemu ya kupata riziki. Lakini pia usitoshe ujue kwamba mimi nakung'ang'ania kwa sababu nakupenda. Nakupenda mno. Na nataka uwe sehemu ya maisha yangu.
Hivyo mchungaji, huko kanisani sasa hivi hauna kipindi? Alafu isitoshe huko kanisani hamna wanawake mpaka uje huko barabarani.
Shina, lazima ujue kwanza. Hata hapa nilipo niko kwenye kipindi. Na huko kanisani pia kuna wanawake wengi tu. Lakini wewe ndio umetokea kunivutia. Nimetokea kukupenda wewe. Nataka kuwa na wewe. Nataka nibadilishe maisha yako. Nataka nifanye jambo kubwa kwenye maisha yako. Nataka uenjoy, ufurahie maisha yako. China, unachotakiwa kufanya ni jambo moja tu, kuniambia niko tayari kwa ajili yako. Hicho tu. Alafu mengine yote niachie mimi. China, nielewe mtoto mzuri.
Sasa kumbe wewe ni muhuni tu. Yaani umeona njia pekee ni kutumia kivuli cha dini ili uweze kufanya mambo yako ya umalaya. Brother, unakosea sana. Kwa sababu wako watumishi wengi sana wenye tabia za kipumbavu kama wewe. Unalagai mabinti wa watu ovyo pasina sababu ya msingi. Unalitumia neno la Mungu vibaya.
Naomba tuheshimiane.
Jamani, naomba niwaache.
Naomba tuheshimiane. Hapa sio kwenye maa yako. Hapa kwenye maa yangu. Au nafikiri niko kwako kama siku ulivyonipigia kelele? Brother, naomba tuheshimiane. Unijui mimi ni nani na hujui nafanya nini.
Nikujue wewe ni nani? Wewe si tapeli tu. Bro, wewe ni muhuni tu ambaye umekosa harakati za kufanya, unakwepa majukumu kama vijana wengine. Mpumbavu tu ambaye umeamua kulitumia neno la Mungu vibaya. Huna utofauti, wewe ni tapeli. Acha kutumia mwamvuli wa dini kufanya mambo yako ya kipumbavu.
Mungu akusamehe.
Mimi nina IQ kubwa sana, nina machale makubwa sana. Nilijua tu wewe sio mtumishi wa Mungu, wewe ni tapeli. Nasikiliza, ni mimi nilishajua mchakato wako wote, nikasema kwangu sikuhitaji tena, ni vitu vya kipumbavu navifanya.
Anyway, mimi nimekusamehe. Biblia inasema msishindane na watu bila sababu, na mimi sioni sababu ya kushindana na wewe. Mungu akubariki. Bwana siku njema.
Sasa sikiliza, mimi kwangu sitaki tena kukuona, na endapo nitakuona nitakukatakata na mapanga.
Kwako nitakuja na nitakuja kuleta habari za ufalme wa Mungu.
Sasa ole wako uje ueneze hayo maneno yako ya kiuni, maana yake hayo sio maneno ya Mungu. Utanijua mimi ni nani. Shamba mmoja wewe.